Sisi kama chama Chadema jimbo la Kibamba, tunapoona kuna mambo ambayo hayaendi katika jimbo, maana yake lazima tuyazungumzie. Na kipindi cha kampeni za CCM, nakumbuka hayati Rais Magufuli alikuwa akipiga kampeni zake akiwaambia Watanzania kwamba msichague vyombo vya upinzani, vyama vya upinzani, kwa sababu mkichagua vyama vya upinzani hakuwezi kuwa na maendeleo kwa ujumla kwenye taifa na maeneo mengine. Lakini hapa nitajikita katika jimbo letu la Kibamba, ambako katika jimbo la Kibamba mbunge ni wa CCM aliyepatikana kwa kura za wizi, madiwani ni hao hao ambao walipatikana kwa kura za wizi, wenye viti wa serikali za mitaa hawa ni wa viti maalum kwa sababu walipita bila kupingwa. Lakini pamoja ya kwamba CCM ina hao viongozi ambao ni wa magumashi, tulitegemea kwa sababu jimbo linaongozwa na chama kimoja katika upande wa serikali, lakini bado kuna changamoto nyingi sana, kuna kero nyingi sana. Na kero ya kwanza kuhusiana na swala la barabara, tumetoka kipindi cha mvua, ni kweli kabisa, lakini barabara zote zilizopo katika mitaa 44 katika jimbo la Kibamba, barabara zimekuwa ni mbovu sana. Barabara zimekuwa ni mbovu sana, wananchi wanapata shida sana. Lakini kero ya pili, pia kumekuwa na changamoto baadhi ya kata. Kwa baadhi ya kata kuna changamoto za vivuko. Kwa mfano nichukulie kata yangu ya Kibamba inayotoka, kuna kivuko ambacho kinaunganisha mtaa wa Hondogo kwenda Gogoni, na pale kuna fedha zilipigwa kwa sababu kuna kivuko kilitengenezwa kwa ndani ya miezi mitatu, na baada ya miezi mitatu ambacho kiligharimu shilingi milioni 10, kile kivuko katika zile mvua kikawa kimebebwa na maji. Maanake ni nini? Ule ni utapeli na ni wizi. Na viongozi wa kata Kibamba wanafahamu kwamba kile kivuko ni cha muhimu sana, kwa sababu kinaunganisha wanafunzi wetu wanaotoka mtaa wa Hondogo kwenda mtaa wa Gogoni, na kilitengenezwa kwa madhumuni hayo. Lakini hata ukienda kwenye kata ya Kwembe, kata ya Salanga, kuna changamoto ya vivuko. Na kero ya tatu, kuna baadhi ya mitaa ambako bado kuna changamoto ya maji. Baadhi ya mitaa kuna changamoto ya maji. Lakini na changamoto ya nne ambayo hii wananchi wengi wamekuwa wakipata shida, kuna hii barabara ya Morogoro Road kutoka Kimara hadi kuelekea maeneo ya Kibaha. Na hii kuna kipindi, ndugu zangu waandishi wa habari, niwakumbushe, hii nishawahi kuzungumza. Barabara hii japo mpaka leo wananchi wanadai fidia, serikali ya CCM iliwabomolea na mpaka leo wananchi hawajapewa fidia mpaka leo. Lakini barabara imekamilika katika vituo vya daladala, hakuna sehemu ambazo wananchi wanaweza kukaa kwa ajili ya kusubiria daladala. Maana yake ni nini? Jua ni la kwao, mvua ni ya kwao. Sasa barabara kubwa kama hii ambayo imejengwa kwa mabilioni ya fedha, hakuna vituo vya kuwafanya wananchi wanaposubiria daladala, kwa maana usafiri, angalau wajikinge na mvua, wajikinge na jua. Barabara yote hii ni shida. Yaani jua likiwaka ni la wananchi linawapiga, Mvua ikinyesha, manake mwananchi analoa, anaingia kwenye daladala na nguo zake zimeloa maji zote. Sasa serikali ya CCM ijitathmini. Mbunge wa Kibamba ndugu Isa Mtemvu na madiwani wake na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo na mkuu wa wilaya wajitathmini kwamba hizi kero ni changamoto kwa wananchi, na wao ndio wenye dhamana kubwa. Sisi tunaelewa kabisa uwezo na akili za hawa viongozi ni finyu, lakini kwa sababu haya waliyataka, mzigo ni wa kwao. Watanzania wanalipa kodi kupitia tozo mbalimbali. Kuna tozo za leseni za biashara, kuna tozo za City Levy, kuna tozo za PAYE na SDL. Kama mwananchi anakatwa kodi mbalimbali, manake lazima apate huduma bora. Sio wanakula fedha zetu, wanakula kodi zetu, lakini changamoto ziko pale pale bado. Na changamoto nyingine, ndugu zangu, serikali ya CCM imeendelea kuchukua baadhi ya maeneo ya serikali. Katika kata ya Mbezi, katika shule ya msingi Kibesa, pale kuna eneo la shule, lakini serikali ya CCM imeenda kumega kipande, inajenga ofisi ya CCM pale. Sasa madiwani wapo, mbunge yupo, na kuna kipindi nishakuongea na ofisi ya mkuu wa wilaya akasema jambo hili anakwenda kulishughulikia, lakini mpaka leo hii CCM inajenga ofisi kwenye eneo la shule. Sambamba na hilo, katika kata ya Saranga, mtaa wa Ukombozi, pale kuna ofisi ya serikali ya mtaa ambayo ilijengwa kwa nguvu za wananchi katika eneo lile. Lakini cha ajabu, Chama cha Mapinduzi kwenye mtaa ule, viongozi wa CCM wa eneo lile ambao wana akili mbovu na akili chafu wameenda kunyang'anya ofisi ya serikali ya mtaa na kuibadilisha kuwa ofisi ya chama. Wananchi wamepambana, wakaenda TAKUKURU. TAKUKURU wakaingilia ile kesi, wakatoa maelekezo kwamba ofisi ile, eneo lile lilitolewa na mwananchi kwa ajili ya ofisi ya serikali ya mtaa. Ile ofisi ikarudi kwenye mikono tena ya serikali ya mtaa. Cha ajabu ninapozungumza sasa hivi, ofisi ile tena CCM wameichukua. Sasa tunaomba mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge na madiwani, ile ofisi ilijengwa kwa nguvu za wananchi kama ofisi ya serikali ya mtaa. Iweje leo ofisi ya serikali ya mtaa eti ibadilishwe matumizi kuwa ofisi ya CCM? Ili jambo si afya kwa wananchi na wakazi wa eneo lile. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ukisikia uvunjifu wa amani unatokea ni katika mazingira kama haya ya ubabe, ya unyang'anyi, vitu ambavyo hata ukimueleza mtoto mdogo anabaki anashangaa kwa jinsi viongozi wa CCM walivyokuwa na akili ndogo sana, akili mbovu, kama wanaweza kuchukua ofisi ya serikali ya mtaa na kuifanya kuwa ofisi ya CCM. Hili jambo halikubaliki. Na sisi kama chama jimbo la Kibamba tuna agiza la kuelekeza, tunaomba ofisi ile ibaki kuwa ni ofisi ya serikali ya mtaa, mtaa wa Ukombozi. Lakini changamoto nyingine ndugu zangu, ambayo ninakwenda kumalizia, katika jimbo la Kibamba, baadhi ya mitaa kumekuwa na maafa mbalimbali ambayo yanajitokeza, wananchi kujeruhiwa nyakati za usiku na wengine kupoteza maisha yao. Na hii ni kwa sababu viongozi wa CCM wameshindwa kusimamia majukumu yao ipasavyo katika mitaa yao husika. Maeneo mengi yamekuwa na mapori. Sasa kama eneo linakuwa na mapori, maana yake tayari majambazi, wezi wanajificha katika maeneo yale. Na hapa naomba nitolee mfano tu. Juzi juzi tumemzika mwanachama wetu kwenye kata jirani kabisa, kata ya Kwembe. Ukipita ile service road na ile barabara zamani kuanzia pale kwa mkurugenzi mpaka hadi kule kutokezea Kibamba hospitali, lile eneo limekuwa lina pori, na ndilo eneo ambalo Mtanzania mwenzetu kijana mpambanaji Frenki aliuawa na majambazi. Na siku hiyo hiyo yuko mwananchi mwingine ambaye alijeruhiwa kwenye maeneo hayo hayo. Sasa ni eneo ambalo liko karibu kabisa na ofisi za mkurugenzi. Hata sio hayo tu, kuna maeneo mengine mbalimbali ambayo ni vichaka. Lakini tunajiuliza, hawa wenye viti wa viti maalumu waliopatikana katika unyang'anyi na kuwatoa wapinzani wao wakapewa madaraka, maana yake hawawajibiki ipasavyo. Kwa hiyo tunaomba serikali za mitaa na tunaagiza maeneo yote yaliyopo katika mitaa 44 kwenye jimbo la Kibamba, tunaomba yale maeneo yaweze kufanyiwa usafi, yawe masafi, ili tuweze kuondoa na kutokomeza uhalifu ambao unaendelea, ambao vibaka wanajificha. Ndugu zangu waandishi wa habari, hayo ndiyo mambo ambayo tuliona tuweze kushirikishana na kuwajulisha Watanzania kwa ujumla. Na niendelee tena kuwaomba ndugu zangu wa Tanzania, wale tunaoomba kwa ajili ya taifa tuombe kwa ajili ya taifa, na tuendelee kuishi maisha ya upendo, tushikamane. Yanapotokea mambo ambayo tunaona sio tija kwa taifa, tupaze sauti pamoja na tuweze kuyakemea kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya nchi yetu. Niseme kwamba Mungu aibariki taifa letu, Mungu ibariki Tanzania yetu, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.